Vyombo, naomba ushike vyombo.
Bajya abantu bahimbaza, bavuza, bacuranga, nimutambuke mwihute cyane.
Naomba ushike vyombo.
Nimuze muhagarare hariya mbereke.
Natamani kuwa naimba wimbo ile ya chia.
Shaka ko turirimbira indirimbo ya Aciya.
Kila chombo kinamkemea shetani.
Noneho n'icyuma cyose kiri hano kigakemera Satani.
Kila chombo kinamkemea shetani.
Ibintu birakomeye. Ikintu cyose kikirukana Satani.
Kinanda kiseme achia kwa nguvu.
Tugiye kuvuga ngo aciya, tubivuge n'imbaraga.
Gita iseme achia kwa nguvu.
Tugiye kuvuga ngo aciya n'imbaraga.
Drums ziongee achia kwa nguvu.
Na durumu na yo ivuge ngo aciya, ibivuge n'imbaraga.
Haleluya.
Rekura.
Nitaimba nikimaanisha. Uko tayari? Tumekuvumilia kwa muda mrefu, Matufanya adui sisi na baba yetu. Tumekuwa kwa njia zijue haki zetu. Saa imefika lazima utoke kwetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Sasa usitake, lazima uachie. Tumechoka. Achia. Kanyaga, achia. Sikia, wacha. Achia. Niongezee hii maiki yangu. Sikiliza.
Shauri umwongereze microphone.
Siku ya kwanza.
Umunsi wa mbere,
Mimi naamini ndio wiki la kwanza la mwaka.
uyu ni umunsi wa mbere dutangiye mu mwaka.
Sikia. Nataka nikwambie jambo moja.
Reka mbabwire ijambo rimwe.
Soma kitabu cha Esther.
Usome muri Esita
Pale tu sura ya 3 mstari wa 7.
mu gice cya 3 umurongo wa 7.
Alafu nitakwambia kwa nini nilitengeneza wimbo wa Achia.
Uteke aho ni ho nakuye indirimbo ya Aciya.
Ndio ujue mwezi wa kwanza shetani anaongea nini kuhusu wewe.
Mwumve icyo Satani azavuga kuri wewe.
Huu mwezi unaoishi wa kwanza ambao ulipa crossover ukarukaruka ukasema tumeshinda.
Uyu mwaka wa uyu kwezi kwa mbere, yes, tuzanesha.
Nani anaweza kusoma Esther sura ya 3 mstari wa 7?
Ninde wasoma Esita igice cya 3 umurongo wa 7?
Naomba mpe maiki aseme. Na usome kwa Kiswahili au Kinyarwanda au Kiganda au Kiingereza. Nataka waelewe ninachotaka kusema. Kwa nini tunasema shetani achia?
Sura ya 3 mstari wa 7.
Yeah.
Basi
Sikia.
mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura,
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Wakapiga kura kama wanafanya uchaguzi wa mambo.
mbele yake Hamani,
Hamani yule adui wa Esther.
siku kwa siku
Siku kwa siku, mwezi wa ngapi?
na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari.
Nisikie. Ehe. Ndio. Ndio.
Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja
Kuna taifa moja, kuna kabila moja, kuna walokole pale
waliotawanyika
waliokataa kufanya moja mbili tatu
na kukaa mahali mahali
na kukaa kwenye makanisa yao hapa na pale na pale na Goshen wapo.
katikati ya mataifa walio katika majimbo yoyote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa,
Ndio. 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 Ehe. Asante. Sheria zenu walokole zimefarakana na sheria za wenye dhambi, na sheria za wachawi, na sheria za mashetani. Sheria zenu nyinyi ziko tofauti.
wala hawazishiki amri za mfalme.
Hamshiki amri za desturi za yule baba wa uovu.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Kwa hiyo shetani anasema, Mungu, nyie wenzangu Ndio maana nasema kama unaomba, omba kuliko ambavyo umewahi kuomba.
Niyo mpamvu nabwiye ngo uyu mwaka muze musenga kurusha uko mwasenze undi mwaka.
Haleluya.
Yes.
Achia watoto wetu.
Muze musubiza namwe gutyo.
Haleluya. Asante.
Mwumve.
Wakati naimba wimbo niliimba nikiwa nimekasirika rohoni. Unajua kukasirika rohoni?
Nari naririmbye nababaye cyane.
Nilisema
Ndavuga ati,
kama haufanyi kitu chochote kwa nguvu, kwa kukemea, shetani hawezi kuachia.
nudakora ikintu cyose ngo ushizemo imbaraga, Satani ntabwo yakureka.
Achia familia zetu. Shika leso yako namna hii.
Yes, zamura ukuboko kwawe ushyire hejuru agatambara kawe.
Kama huna kitambaa, shika mkono wako.
Niba udafite igitambara, ushyire ikoti hejuru, tugiye kuvuga ngo achia.
Inua mkono wako.
Dutegere tujane twese hamwe.
Achia familia zetu. Hatufanyi kitu kama propaganda, tunafanya kwa imani kwamba katika ulimwengu wa roho imekuwa. Tukisema achia huwa anaachia. Unajua shetani
Niba uzaza tuvuga ngo achia nawe uzi ubikora.
ni vile hamuoni kwa macho. Ukisema achia, anaachiaga, naogopa. Maana neno la Mungu lina nguvu.
Ijambo ry'Imana rifite imbaraga, mbabwije ukuri.
Nakwambia ukweli. Nimekwambia kuza imani yako kwa kile utakachokiona.
Nababwira ngo muze muzamura kwizera kwanyu buri gihe.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati wao anaandika mashitaka, wewe unasema achia, unanyang'anya.
Igihe Satani baha bandika ibirego, wowe uzuvuga gusa ngo achia, rekura.
Tunakamata, tunabomoa, tunavunja, tunaharibu, tunateka mateka, tunatawala, lazima turudishe. Achia, achia watoto wetu, achia familia zetu, achia nyumba zetu, achia watoto wetu, achia baraka zetu, achia kanisa la Mungu, achia na wachungaji, achia na maisha yetu. Ni saa ya kukombolewa, ni saa ya kufanikiwa, ni saa ya kukombolewa, ni saa ya kufanikiwa. Yaliyochukuliwa na wageni lazima yarudishwe. Yaliyoshikiliwa na shetani lazima tunyang'anye. Yaliyoshikiliwa na wageni lazima yarudishwe. Yaliyoshikiliwa na shetani lazima tunyang'anye. Tunasema achia kama na imani, achia familia zetu, achia na nyumba zetu, achia na wachungaji. Tumaini letu ni moja.
Umva, ibyiringiro byacu ni bimwe.
Watashindana, hawatashinda.
Bazoduhangana ariko bazotsindwa.
Watashindana, hawatashinda.
Bazohangana ntabwo bazotsinda. Yes.
Shida yako wakikwambia utaona we mama wewe,
Ikibazo cyawe ati nawe wa mugore we wewe
unapiga magoti unasema, Baba, uone yule ameniambia utaona.
wa musozi usenga upfukame uvuge ngo Mana, reba uriya bambwiye ngo nzabona.
Sikiliza, sisi Biblia inasema njooni muone,
Umva, ntabwo ari njyewe. Muze murebe, muze murebe
njooni muone matendo makuu ya Mungu.
imirimo ikomeye y'Imana.
Haya tutaona,
Uyu munsi murabibona,
lakini hatuoni kwa kwao, hawana cha kutuonyesha, ila Mungu wetu anayo ya kutuonyesha.
ntabwo ntacyo bazotwereka. Imana niyo ifite ibyo itwereka.
Achia familia zetu. Haleluya. Anakuja mtu
Haza umuntu
unamwangalia yuko mjinga mjinga, anakwambia utaona
ukabona n'umuntu w'umupfapfa, akakubwira ngo uzabona kariya kazi ntabwo uzakomeza kugakora,
kama ile kazi utaendelea nayo. Utaendelea nayo.
Uzakomeza gukora.
Anasema mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya Baba.
Akavuga ngo aha, ibyo dufite byose
Uanzie ile kazi ofisini ni mali ya Baba.
kariya kazi ni ubutunzi bw'Imana,
Yawe masomo namba moja ni mali ya Baba.
amasomo ni imari y'Imana, ubutunzi bw'Imana.
Kwa hiyo nitamiliki, nitatawala, nitamiliki, nitatawala, nitamiliki, nitatawala, nitamiliki.
Nzatsinda, nzanesha, kandi nzongera neshe, nzongera neshe kandi ntware.
Hivi akiwa na ujasiri wa kukwambia utaona, mbona huna ujasiri wa Nitayaona matendo makuu ya Mungu.
Yemwe Umuntu aze kuza kuvuga nawe uzamubwira ngo uzabona imirimo ikomeye y'Imana.
Natamani Mungu akusaidie.
Ndashaka ngo Imana igufashe.
Sijui nifanye nini.
Siko ndabura uko mbibakorera.
Akuongeze, yani akupe ile imani iliyoko ndani yangu juu ya yeye. Haleluya.
Haleluya.
Wewe mama, tangu umezaliwa mpaka umekuwa mtu mzima mzee.
Wa mugore we, kuva uvutse kugeza ubu umaze kuba umuntu mukuru,
Alafu anakuja kijana na miaka 35.
hakaza umuhungu w'imyaka 35, akavuga ati: "Wa mugore ntukinishe, tuzakwereka, azakwereka wewe nawe ninde wabyaye uwundi?"
Anakuambia, we mama usinichezee wewe. Tutakuonyesha. Atakuonyesha nini? We na yeye nani alimzaa mwenzie?
Niko azokwereka, azokwereka iki?
Sasa atakuonyesha nini? Mwambie natamka kama mama.
Uzamubwira ngo ndatuye nk'umumama, kuko nahawe n'Imana jewe umumama.
Kama nilivyopewa na Bwana, mimi ni mama. Kila liko duniani ametoka kwa mama.
Umuntu wese uri mu isi yavuye mu nda y'umugore.
Sikio alivuki kichwa, una cha kunionyesha.
Ni ugutwi ntabwo kuruta umutwe.
Haleluya. Natamani wamama ndio wangekuwa na ujasiri. Vijana wakija kija hivyo mnawafundisha hata kwa neno la Mungu.
Gerard
Unawaambia. Na ukitaka kushinda vita,
Ndashaka kurwana intambara, nturire imbere y'umwansi wawe.
usilie mbele ya adui yako. Adui anangoja machozi tu.
Umwansi niyazana amarira gusa,
Lakini maneno ya Mungu katika Ufunuo yanatuambia
ariko amajambo y'Imana ukuntu avuga mu munezero uku,
sisi tunao ujasiri ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia vyema.
kubera ko dufite ubushizi bw'amanga, iyo dusabye ikintu hamwe n'ubugombe bw'Imana, wowe atwumva neza.
Haleluya.
Haleluya.
Tumekuvumilia kwa muda mrefu, Atufanya adui sisi na baba yetu, Tulikuwa kwa njia zijulikani zetu, Saa imefika lazima utoke kwetu, Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tuchukue haki zetu. Sasa tusipende, lazima uachie. Achia baraka zetu, achia mafanikio, achia nafasi zetu. Haleluya. Uniondolee majivuno, komesha kiburi, utawale akili zangu. Haleluya. Unifundishe neno yako Baba, sikizeni kizazi changu. Mungu anajeshi. Uniondolee majivuno, komesha kiburi, utawale akili zangu. Bwana niongoze.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini usivuke salama?
Kubera ko udafise impamvu
Na kuimba kote huku, na kuruka kote tu huku, na kushangilia kote huku.
no kuririmba no kuririmba no guhimbaza uko.
Shetani anapataje nafasi kwako?
None shetani nta kibanza afise ngaho iwawe.
Mimi nawauliza, shetani anapataje nafasi?
None shetani yoronka ikibanza gute iwawe?
Tumefuta ile memory yote ya kipepo.
Twarafuze ya memari y'igipepu yose dufite yose.
Akili zetu zimelishwa sifa za Mungu.
None ubwenge bwacu buza burya indya z'Imana, amashimwe y'Imana.
Hata sasa hivi tukikwambia nenda nyumbani,
Ninde ukubwira ngo ndabuka?
unabaki uri mana ya mahoro,
Uvuga uri Mungu uko Mungu nyamungu uko Mungu.
unabaki hapo.
Ugasigara kuri ibyo.
Asante.
Ah, murakoze.
Kesho wacha tuache msemaji aseme.
Ejo reka tusige uvuga avuge.
Amina baba.
Urakoze data.
Amina.
Amen.
Mchungaji
Nashikana kidogo minota kama 3 mpokee mtumishi.
Yani abandanye gatoya iminota 3.
tulikuwa hapa. Uri mana ya mahoro, uri mana ya mwijuru, uri mana ya mahoro, uri mana ya mana we, uri mana ya mana we, uri mana ya mana we, Wapi vigelegele kwa Jehova Yahweh? Nenda. Sikia.
Umviriza.
Tumeimba.
Twaririmbye.
Tunataka kusikia Mungu anasemaje.
Tugiye kumva Imana isubira.
Tunataka tuone leo.
Turashaka uno munsi.
Mungu anasema anakaa kwenye sifa.
Imana yibere mu mashimwe.
Kama tumeimba tumeruka hapa, halafu Mungu asiseme,
Niba twaririmbye dusimba gusimba, Imana ntivuge,
hatuwezi kwenda mbele. Yaani kama Mungu asiposema
ntabwo